Kwa jina naitwa Omari Thabiti, nasoma shule ya sekondari Kimani. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Helping Hand. Limekuwa likitusaidia misaada mbalimbali kama uniform za shule na vitu mbalimbali, vyakula, mabegi. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwani ametusaidia kutuinua katika hali zetu za chini. Pia leo ametuandalia hivi ni vitu vya kufutari muda wa jioni, sababu wengi wetu tunafunga. Kwa hiyo napenda kuwashukuru. Tuna changamoto nyingi, pia ametusaidia kama anaweza kutusaidia vitu mbalimbali kama baiskeli, kwa sababu shule ya sekondari Kimani ni mbali kidogo.
Naitwa Adija Asumani Bunaya, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Kimani. Napenda kuwashukuru Helping Hand kwa vitu hivyo walivyotupatia, kwa sababu vinatuwezesha sisi kufuturu jioni na vinatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tunawaombea kwa Mungu awajalie na awabariki, waendelee kutupa vitu hivi.
Hao ni baadhi ya wanafunzi walionufaika na futari iliyotolewa na taasisi ya Helping Hand. Taasisi hiyo imetoa sadaka ya futari kwa wanafunzi wapatao 250 ambao ni mayatima na wasiojiweza kutoka katika shule za sekondari na msingi zipatazo 12 katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Shule zilizonufaika na msaada huo wa futari ni Chanzige A, Chanzige B, Kibasila, Sanze, Vigama, Kazimzumbwi, Kosanga, Sungwi, Masaki, Kimani Sekondari, Chanzige Sekondari pamoja na Masaki Sekondari. Akizungumza baada ya ugawaji huo wa futari, mtendaji mkuu wa zoezi hilo Sheikh Hassan Kimbwembwe amesema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa hapa ni wazazi na walezi wa watoto hawa yatima 250 waliokuwepo nyuma yangu hapa. Wazazi wengine wakina mama hapa, wengi wakina mama wana watoto wao hapa, lakini wengine walezi. Hawa watoto wakiwepo huko shule wanakuwa na walimu wao. Kwa hiyo kuna walimu wakuu hapo baadhi, lakini pia kuna walimu walezi. Hawa huku ndio wanafunzi wenyewe ambao kwa namna moja ama nyingine hawa watoto wote hapa wanaonekana hawana baba. Sasa inawezekana hana baba au hana wazazi wote wawili. Kwa hiyo sisi kama Helping Hand tumechukua jukumu la kuwalea, lakini wakiwa wanakaa majumbani mwao. Tumeanza mradi huu mwaka 2018 kwa hapa Kisarawe, na bahati mbaya au bahati nzuri upo Kisarawe tu, hamna sehemu nyingine. Tumeanza 2018. Tulianza na wanafunzi 40, baadaye wakawa 100, sasa hivi wako 250, na huenda kipindi kijacho tukaongeza wengine zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wako hao. Kati yao kuna wasichana 125 na wavulana 125. Lakini kuna wanafunzi wa sekondari wapatao 40. Kuna shule za sekondari hapa Kimani, kuna Chanzige na Masaki sekondari. Hawa wote pia tulianza nao toka 2018 mpaka leo mwaka 2021 tunaendelea nao. Kwa hiyo tumekubaliana kama ofisi kadri tutakavyokuwa naye. Kwa mfano kuna watoto hapa wako chekechea na wengine walikuwa chekechea. Kwa hiyo tutaenda naye mpaka atakapomaliza kidato cha 4. Halafu tutafanya mjadala mwingine tuendelee nao au la, lakini kwa sasa tumepitisha kwamba mpaka wamalize kidato cha 4. Leo tumekuja na mchele humo ndani. Kwenye kiroba humu kuna mchele kilo 10, kuna ngano kilo 5, kuna mafuta ya kula lita 3, kuna majani ya chai, kuna tambi pakiti 5, kuna sembe kilo 10, kuna maharage kilo 4 na kuna sukari kilo 2. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa zawadi ambazo leo tumekuja nazo. Lengo na makusudio kipindi hiki cha mfungo, tunajua wengi wanafunga na miongoni mwa watoto wengi wanafunga. Kwa hiyo tumeona Tuwapatie zawadi hiyo ambayo inaweza ikasaidia katika familia zao. Lakini muda mchache ujao tutagawa nguo za sikukuu kwa watoto wote hawa 250. Lakini pia tutagawa mkono wa Idi kwa watoto wote hawa 250.
Naye mgeni rasmi katika zoezi hilo Bwana Abdallah Masati, ambaye ni afisa maendeleo wa kata ya Kisarawe, akiwa anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kisarawe, amewasisitiza wazazi juu ya usimamizi mzuri wa watoto pamoja na kusimamia maadili mema.
Wazazi tunapaswa kwanza tuwashukuru wenzetu hawa wa Helping Hand kwa moyo wao na msaada wao wa kutusaidia majukumu, kwa sababu jukumu la malezi ni la kwetu. Lakini bahati mbaya sana watoto hawa wameondokewa aidha na mzazi wake mmoja ama wazazi wote wawili, kwa hiyo wanahisi wanatoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo wenzetu wameamua kutushika mkono kama wazazi katika kutusaidia baadhi ya mambo katika malezi na kuhakikisha mtoto huyu wanakuwa vizuri na wanafikia malengo yao na ndoto zao za maisha. Kwa hiyo kama wazazi tunapopata mtu wa kutushika mkono, wa kutusaidia misaada midogo midogo ikiwemo chakula, vifaa vya shule, mavazi na misaada mingine, tunapaswa na sisi ushikamane. Tunalo jukumu kubwa sana la malezi. Mratibu wa hii programu anatuambia wazazi mmewaacha watoto kama wanajilea wenyewe. Nataka niseme kitu kimoja. Malezi na mtoto ili aweze kufanya vizuri katika mchakato wake wa masomo ni lazima karibu pande tatu zote zifanye kazi vizuri. Pande ya kwanza ni nyumbani, mazingira anakotoka mtoto, yaani kwa maana kwa mlezi ama kwa mzazi. Tuna wajibu wa kuhakikisha mtoto anatekeleza wajibu wake. Lakini kama wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha mtoto anapata haki zake zote. Hata kama ni mazingira ni magumu, tunapaswa tufanye kila jitihada kuhakikisha mazingira yanakuwa ni rafiki. Ndiyo mtoto huyu anaweza akafanikiwa vizuri. Lakini kuna upande wa pili ambao ni walimu. Mtoto katika siku za wiki masaa mengi ya kutwa nzima anakuwa yuko shuleni, ambako tuna walimu ambao ni wazazi wenzetu, walezi. Kwa hiyo ni lazima walimu na wazazi lazima tushirikiane. Sasa wako baadhi ya wazazi hawana ushirikiano na walimu. Kuanzia Januari mpaka inafika Disemba, mzazi hujai kufika shuleni hata mara moja. Labda ukifika umeitwa kwa sababu ya matatizo ya kuelezwa juu ya mwanao. Kama hatuna ushirikiano, mtoto anaweza asifanye vizuri sana. Tuna haja ya kutathmini namna nzima ya malezi. Tusipokuwa makini tukachukua hatua, tunaweza kuwa tunalea lakini mwisho wa siku tusipate mtu ambaye tunamtarajia aje kusaidia jamii, aje kusaidia wewe mwenyewe, lakini aje kusaidia jamii yake, serikali yake. Kwa kipindi kama hiki cha Ramadhani, tuna haja sasa kuwahimiza watoto wetu wamrudie Mwenyezi Mungu, wawe na hofu juu ya Mungu, tuwafundishe. Kwa wale Waislamu, kuna haja watoto pia kuwakumbusha kwenda madrasa kujifunza habari za dini, habari za Mungu, ili labda moyo wake unaweza ukawa na hofu. Sasa hilo jukumu tumesema ni letu wote sote. Wazazi msiwaachie walimu peke yao. Mwalimu anafanya jukumu lake la kumpa maarifa, lakini mzazi una haja sasa kufuatilia yale maarifa anayopewa kutwa nzima. Akirudi nyumbani jioni anaweza kujikumbusha. Siku za weekend, siku za mapumziko, anapata muda wa kujikumbusha. Lakini tunafuatilia mienendo na michezo yao, anacheza sehemu salama. Uko nyumbani, uko bize na shughuli zako, mtoto wako ameenda kucheza, una hakika atarudi yuko salama? Anaweza kama amefanyiwa ukatili, si ndio? Lakini akarudi akashindwa hata kuambia mzazi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walimu ambao wanafunzi wa shule zao wamenufaika na sadaka hiyo hawakusita kuelezea hisia zao.
Asante sana shirika la Helping Hand kwa kuwakumbuka watoto wetu, wanafunzi wetu wa shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari kwa kuwapa hiki chakula ambacho kitawasaidia katika swala zima la kufuturu. Kwa hiyo tunaombea Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee na moyo huu mpaka hapo ambapo Mungu atakapo wajalia watoto wakapata uwezo wa kujitegemea. Tunawashukuru sana kwa kweli, hatuna namna, mnatusaidia vitu vingi ikiwa pamoja na usaidizi wa majengo, kuchimba visima, kuwapa watoto nguo, kalamu, madaftari. Kwa kweli hatuna namna yoyote ya kuwashukuru. Tunaombea tu Mungu awabariki na muendelee kutusaidia.
Kwa niaba ya walimu wenzangu wa shule za Kisarawe, tunawashukuru sana Helping Hand kwa msaada mliotuletea, na tangu mfike hapa kwa kweli tumefarijika na tumefaidika na msaada mlioutoa, na wale watoto waliokuwa hawajiwezi wamekuwa kidogo katika hali nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa futari mnazotoa, kwa nguo mnazotoa na kwa misaada yote mnayotoa. Asanteni sana.
Kuwashukuru shirika la Helping Hands kwa msaada ambao mnaendelea kutoa. Wito wetu kama walimu tuendelee kushirikiana kuwalea hawa wanafunzi. Kama alivyozungumza mratibu hapo ni kwamba ili kuwalea wanafunzi lazima tuungane, wazazi, walimu, lakini wakipatikana na wadau kama nyie, basi tunawasaidia hata wale ambao hawana uwezo kuwa sawa na wenzao, wasijisikie kwamba wenyewe ni wadhaifu katika maeneo fulani fulani. Wakiwa na mabegi mazuri wakapendeza na uniform nzuri, basi hata ile dhana ya kwamba ni yatima inafutika machoni kwa inafutika kidogo mioyoni mwao, na kwa hiyo wanaweza wakafanya vizuri hata kwenye masomo yao. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwaangalia, lakini kama alivyosema pia na wengine wapo, kwa kweli mayatima wapo kila siku wanaongezeka, ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuikataa. Inapobidi basi tuwasaidie. Asanteni sana na muendelee na moyo huo huo.
Nao wanafunzi wameshukuru taasisi ya Helping Hand kwa kuwajali na kutoa wito kwa wahisani wengine kuwaunga mkono katika jambo hilo.
Kwa jina naitwa Paulina Esmot Mwagange, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Kibasila. Sisi tunapenda kutoa shukrani kwa chama chetu kinachoitwa Helping Hand ambacho kinatusaidia sisi watoto yatima. Mpaka leo hii tunafika hapa tunaonekana kwamba sisi watoto sio yatima tena, tupo juu kwa sababu tunaheshimika kama watoto wengine wanavyoheshimika. Tunawashukuru kwa sababu wanatuletea vyakula, tunaletewa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo tunasema asante kwa sababu wametusaidia katika maisha yetu. Hivi kwa leo wametuletea hivi vitu hapa, vina umuhimu sana kwetu kwa sababu watu tunafunga. Kwa hiyo hivi inatusaidia kupata zile mfano futari za jioni zile tunaweza tukapika tukala, vinatuhifadhi pia, zinatusaidia kulinda miili yetu. Nasema asante. Kwa hiyo tunawashukuru, Mungu awabariki na Mungu awasaidie, waongeze juhudi, wazidi kuwasaidia zaidi, maana wamesaidia watoto wengi. Hivi kwa sasa tumefika 250 na bado wanahitaji kuongeza zaidi. Kwa hiyo tunasema asante, waongeze juhudi.
Labda niseme kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, nitoe shukrani za kipekee kwa wenzetu wa Helping Hand kwa misaada na miradi ambayo wanatekeleza katika ndani ya wilaya ya Kisarawe, na hasa msaada huu wa leo wa futari kwa ajili ya Ramadhani hii, na hakika utaenda kuwasaidia familia za hao watoto 250, zitawawezesha kufanya funga zao na ibada zao vizuri, kwa sababu watakuwa na uhakika wa kupata futari, lakini halikadhalika na daku. Lakini kwa wale ambao hawafungi pia wanaweza kupata chakula. Itawasaidia sana na inawatia moyo vijana wetu hawa. Mimi niseme labda kwa niaba ya halmashauri tuhakikishie Helping Hand kuendelea kushirikiana nao katika kutekeleza miradi ambayo wanaitekeleza ndani ya wilaya ya Kisarawe. Tunajua na miradi mingi sasa hivi wamekuwa ni wenzetu, huu ni muda tuko nao Kisarawe na wanazidi kuisaidia halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Kwa mfano, kwa sasa wanatekeleza miradi ya uchimbaji wa visima ambao kwetu ni msaada kwa jamii. Wanawalenga watoto, lakini maji yatakayopatikana ni Wanaonufaika ni jamii nzima ya eneo husika. Lakini pia wanao mradi wa ujenzi wa vyoo bora vilivyoboreshwa. Nina imani itatusaidia sana katika mashule yetu kuboresha hali ya mambo ya usafi wa vyoo kule mashuleni. Ila rai yangu na wito wangu kwenu kama Helping Hand, mara zote tunapotekeleza hasa miradi kama ya maji, ni vyema pia tukawashirikisha wataalamu wetu wa halmashauri wa kwenye sekta ya maji, hasa na maana RUWASA. Kwa maana wakati mwingine wanaweza kaenda wataalamu mkachukua kampuni wakaenda wakachimba maji, mkatumia fedha nyingi mkawekeza kwenye kuchimba kisima, alafu matokeo yake maji yasiwepo. Itakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali ambazo mko nazo. Lakini katika kutekeleza hilo, kwa tunasisitiza kuishirikisha ofisi ya RUWASA kwa sababu ina wataalamu wa maji. Kwa hiyo italeta ufanisi na kuboresha mradi zaidi.
Mahitaji yaliyotolewa na taasisi hiyo ni mchele, unga, sukari, ngano, maharage, tambi, mafuta ya kula na majani ya chai. Mahitaji haya yatawasaidia watoto hawa katika kuhakikisha kwamba wanapata futari ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tukiwa katika shule ya msingi Kibasila, ambapo katika viwanja hivi limeweza kufanyika zoezi la ugawaji wa futari kwa wanafunzi wa shule za wilaya ya Kisarawe. Shule hizi ni shule za msingi na sekondari kwa vijana ambayo ni mayatima pamoja na wale ambao hawajiwezi. Zoezi hili limeweza kufanyika hapa ambapo taasisi ya Helping Hand imeweza kutamatisha zoezi hili kwa kugawa futari ya unga, mchele, sukari, mafuta, tambi, maharage pamoja na majani ya chai. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Kibasila vilivyoko katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur Online TV. Ungana nami katika kufuatilia vipindi vingine mbalimbali vinavyoendelea kuruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV, sauti ya Waislamu. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare channel yako pendwa. Asanteni na karibuni katika kufuatilia vipindi vingine.